Lakini nimekuandalia kitu kidogo ambacho unaweza ukakipata, ukaendelea nacho, ukapata nafasi labda ya kuishi kwenye kile ambacho Mungu anatamani uishi. Na neno langu la asubuhi hii linahusu vita ya ibada. Vita ya ibada. Namna mtu anaweza kukutana na changamoto au ibada ya kweli na vita yake. Tunatamani kujua vitu vingi, lakini kuna mambo ambayo yanaweza kusimama katikati ya nafasi yako. Na wanasema sisi watu wa rohoni ambao tunaamini tunaishi rohoni, tunatazama mtazamo ambao hautusaidii kuwa na nguvu ya kufanya kitu, kwa sababu tukifika mahali tunaridhika. Lakini ukweli ni huu naokuambia, namna ya kumwabudu Mungu sio rahisi. Namna ya kumwabudu Mungu ni ngumu sana, kwa sababu unapotangaza ibada ya kweli, ziko ibada unazozikuta mahali fulani kwa watu fulani, na haya yanaweza yakawa moja ya chachu na vizuizi vya ibada yako, huduma yako, ama karama na kipawa ambacho Mungu amekupa. Vyovyote itakavyokuwa, lazima usimame mahali ambapo unatakiwa kuabudu. Ndio maana nimesema nitazungumza habari ya vita hii au mambo haya. Biblia inatuelezea habari ya kisa cha Yezebeli na Daniel na Eliya, lakini pia inatueleza habari ya kisa cha Danieli na sanamu kubwa ya Nebukadneza. Lakini hawajaishia hapo tu kwenye habari ya mambo haya tu, bado tunaona habari ya nafasi ya upingamizi wa watu wengi waliomwabudu Mungu, Musa na taifa la Misri. Wakati Musa anaingia kwenye ile nchi, anaenda kuwachukua watu, anasema Mungu amemtuma kuwachukua watu wake ili wakamwabudu. Anajaribu kufanya vitu pale, bado yale mambo anayofanya Musa na wale watu wanafanya. Lakini nilikuwa nasoma kisa kimoja asubuhi hii ya leo, nafikiri ni Wafalme wa Kwanza, si wa Pili wale, kwa habari ya nafasi ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Ahazia, ambaye alijaribu kwenda kuuliza kwa Mungu bahari, na yule Mungu wao walikuwa wanaamini ni Mungu wa Ekron, kwamba wanataka kupata majibu kwa habari ya ugonjwa wake, maana aliumwa. Eliya akakutana na wale wajumbe waliokuwa wanatumwa, akawaambia ni kwa sababu hapana Mungu katika taifa la Israeli hata mnaenda kuuliza habari ya nafasi ya kifo chake au hali yake. Sasa shukeni mkamwambia hatapona, atakufa. Kuna mambo unayatamani kupitia watu fulani unavyoona. Kuna mambo unayaona kwenye dunia hii, mengine yanakuvutia, yanakupa ladha. Kuna vitu ukijitazama wewe unahisi unachelewa, alafu kuna watu wameketi mahali wanaabudu, unaona wako sawa. Kuna namna ya vitu unavyovitamani vitoke kwao vije kwako, na kuna jinsi tu unatamani kutoka hapo kuingia mahali kwa ajili ya kupata vile ambavyo wao wamepata. Mwanadamu hudanganyika na vitu vichache sana. Mwanadamu anaweza kudanganyika na shuhuda na miujiza, kitu ambacho Yesu alisema sio vya kushikamana navyo kabisa. Kuna namna mtu anaweza akaamini sana muujiza kuliko kukaa na Mungu, na hii inaweza ikakupelekea wewe kufanya kitu ambacho ni tofauti, kwa sababu mahali ulipo wewe, mahali unataka kumtukuza Mungu wako, iko miungu lazima isimame. Ndio maana pana upingamizi wa mambo mbalimbali kwenye ulimwengu, lakini ni kwa namna gani unamshika Mungu wako na kuhakikisha Mungu wako anakuwa sehemu ya nafasi ya maisha yako kwa kila kitu. Ukishindwa kuwa na nguvu ya kuitafuta ibada ya kweli, huwezi. Ndio maana nikwambie siri, Yesu hakukaa, alikuwa anaingia milimani, maeneo mbalimbali, mara amejificha huku. Siri kubwa ni hii: kumwabudu Mungu sio rahisi kama unavyodhani, kwa sababu huwezi kumtukuza Mungu mahali palipo na miungu, huwezi. Na ile miungu itashindana na wewe tu kwa namna zote. Kilichomuua Kristo kwa zamani zile ni ule uwepo wa nafasi ya ibada. Kuna muda aliingia hekaluni wakamtoa nje. Kuna namna unatamani kukiona kitu, lakini Biblia hii imeeleza habari ya siku za mwisho, patatokea mengi na watakatifu wengi wa Mungu wataanguka, wengi watadanganywa, patainuka manabii, mitume na watu mbalimbali ambao watakuja kufanya vitu vingi kinyume na Bwana. Watafanya miujiza na ishara na maajabu, na watafanikiwa kulivuta kundi kubwa la watu na kuwaangusha wengi. Lakini haya sio ya leo tu.
Tumemsoma Ahazia, alienda kuuliza. Huyu anamuita Zerubabelu, sijui nadhani kitu kama hicho, kwamba kuna namna anatamani tu ajue namna ya ukweli. Kule ndiko alikosikia kuna taarifa za kweli, lakini si huyu tu. Wakati Sauli amezidiwa na vita, alimtafuta yule mchawi aliyekaa milimani ili apate kuuliza habari ya namna itakavyokuwa. Kuna jinsi unasimama mahali fulani, kuna namna unaishi. Hata hapa kuna mtu anajaribu tu kuchomoka, unajaribu kuchoropoka, uangalie. Kuna mtu anakuambia mimi nilifanya tu hivi, mimi nilichukua tu uvumba nikafukiza kama vile alivyosema nabii na nini na nini, na wewe unasema ngoja, kwa nini kazi? Kuna namna unaweza ukasimama ukaitamani ibada ya mtu mwingine, ukatamani kuona kitu kingine kwenye nafasi fulani, ukafanya namna ambavyo haijatakiwa kufanya. Ni kweli kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza kuonekana havipo kwenye mfumo au vina nguvu kuliko namna ambavyo unasimama wewe. Yesu alijikita kwenye kumtafuta Mungu usiku na mchana, kwa sababu alikuwa anajua duniani pana mambo mengi, na yeye mwenyewe ametuambia kabisa mahali hapa ni mahali pa shetani. Sikasema ulimwengu huu ni ulimwengu wa shetani, pana uadui kwa nafasi yetu. Unajua kinachotufanya sisi tukishaingia kwenye maisha ya wokovu tunaridhika. Unajua tunaacha kila kitu. Watu hawaombi, sawa, hawatafuti ibada, hawafungi, hawafanyi chochote. Wanaendelea kusema kwamba kwa Yesu ni raha, ni bure, wala usijitese, Yesu atafanya yote. Kuna watu wanakutamanisha namna ya mwendo wao. Na nilisema duniani tunatembea, tunapishana na watu wenye nguvu tofauti tofauti. Kuna mtu unakutana naye, wewe ndio mtu wa kwanza, amekesha siku 3 4 kwa ajili ya ibada ya miungu yake. Unapishana naye wewe ndio mtu wa kwanza. Na watu wanafanya, amini usiamini, kweli watu wanaua na wanauawa. Nilisikia nilikuwa naambiwa kisa kimoja cha mtu mmoja aliyekuwa anapenda kuua watu wa Mungu. Anapenda kuua watu ambao wana joto la kiimani. Haui watu ambao hawasali, anaua watu wanaosali. Ni story ndefu, na alifanikiwa kuwaua wengi kwa habari hii. Anasema yeye alikuwa anasema kwa shuhuda moja tu alipewa kazi ya kuua watu wa Mungu. Ila anasema mtu wa Mungu hafi. Kwa hiyo ukipiga kombora likizama, huyo sio mwenyewe, ameondoka. Alafu sasa nikusimulie kisa. Ukiondoka, kwa kuwa ulikuwa unajifanya mtu wa Mungu, unaenda jehanamu, maana hauendi mbinguni. Ni kweli kwamba ile damu inabaki kwa aliyekuua, lakini na wewe una makosa, unaingia jehanamu moja kwa moja kwenye mfumo wako. Hata kuna mtu anasema nani kama Mungu, ila hataki kukaa kama Mungu. Hataki kukaa mahali pa Mungu. Akitoka hapa anajichanganya. Umekutana na mlengaji, kapiga shabaha ikaingia. Ukifa unakufa mahali pabaya, huku unamjua Mungu, maana yake unaenda jehanamu, unafanya makusudi. Kinachoonekana ni kile ambacho kinaonekana kwenye mfumo wako. Kwa sababu hawa watu wanapenda kushindana, na raha yao ni kushindana ili waone ushindi wao ukionekana. Biblia inasema mahali wakati Yesu amesulubiwa msalabani, ameketi mahali pa msalaba, pakatanda giza kwa muda wa masaa 6. Jua lisitoe mwanga wake kwa muda wa masaa 3 nafikiri, kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Pakawa giza kwenye ile nchi, giza likatawala. Tunajua maana ya giza? Maana ni wakati wa utawala wa shetani kuchukua nafasi. Biblia kwenye Ufunuo inasema atatawala kwa muda mchache, atapewa muda mchache wa kutawala. Kwa masaa 3 likatokea giza kwenye ile nchi mpaka ule wakati Yesu anakata roho. Akasema mikononi mwako naiweka roho yangu. Kuna namna ipo kwenye nafasi yako. Hata wewe ziko changamoto mbalimbali za kiroho zinakufanya ushindwe kusimama na Mungu wako. Kuna muda umeharibu imani na Mungu wako kwamba Mungu hawezi. Unaamini watu na kujaribu kuangalia, na wewe umetuma wajumbe kwenda kuuliza kwa Mungu wa Ekron kupata majibu kwa habari ya nafasi ya matatizo yako na shida zako. Na ni kweli kwamba tulio wengi tunapenda vilivyo rahisi au vilivyotengenezwa tayari, ila hatujui namna ya kutengeneza vinavyotakiwa. Na hii ndio nafasi kubwa kwenye maisha ya mwanadamu, kwenye mfumo ambao tunaishi. Na ukiona watu wote ambao walisimama, kuna kitu tofauti na wewe unachokitazama. Kwa nini watu wainua ibada wakati wanajua kuna mtu anaabudu? Wanainua ibada maana wanataka kushindana na yeye katika ibada inayoifanya. Kuna muda ukisema Mungu upo, na wengine wanasema pia Mungu yupo. Kwa namna ile ile unaosali, kuna namna hiyo hiyo kuna mwingine anatamani kufanya hivyo. Ila atakachokuzidi wewe ni shuhuda. Unaelewa?
Atakuzidi wewe nafasi ya muujiza na ishara. Kitu ambacho inawezekana kwako kwa sababu mbalimbali ambazo zimesababishwa kisiweze kutokea. Mifumo ya uharibifu wa maisha ya kiroho inaanza na mtu wa roho. Huu uzembe ulionao sasa ndio wakati ambayo adui anatumia muda wake kujenga ukuta mrefu usiweze kutoka. Na anasema kwa nafasi zetu tumetelekeza huduma, tumesimama kwenye mambo ambayo ni ya mwili, tunaishi kwa mwili sana kuliko kuishi kwa roho. Kwa hiyo hatuwezi kupambana na changamoto za ulimwengu wa roho kivyovyote. Zile ibada za miungu wengine zinafanya kazi na kuleta matokeo, na hao watu wamekuwa wakishindana na kushinda. Tumekuwa tukisikia kuna maeneo mbalimbali yanasifika kwa uchawi, sawa. Na ni kweli kuna baadhi ya watumishi wa Mungu, sikatai, wanaogopa kuyaingia yale maeneo maana ni mazito. Pana nguvu za miungu, pana uwepo wa ibada. Watu hawafanyi utani, wanafanya kweli. Unaelewa? Ufika pale na kanzu yako, unavuliwa kanzu, unabaki na singlet na shati, kaptula mbele za watu. Ni tukio lingine hili. Tunatamani kuiona neema ya Mungu kwa habari yako. Tunatamani kuona baraka za Bwana, lakini unawezaje? Ndio maana unaona kwamba Musa anaenda akijua muujiza anayokwenda kufanya ni muujiza ambao watu wote watashangaa. Anabadili nyoka, anabadili fimbo inakuwa nyoka. Anashangaa kuna mchawi anabadili fimbo na inakuwa nyoka. Sijui kama unanielewa. Kuna kitu ambacho ni mashindano, kuna vita kwenye ibada yako, kuna namna ya mashindano kwenye kile ambacho unaamini. Unajua hapa ulipo unaamini nguvu ulionayo, kuna mwingine hana. Unaelewa eh? Namna ulivyo unaamini unaweza ukawatishia watu, lakini kuna watu wana powerful kuliko wewe, maana wamekaa kwenye uwezo kuliko wewe. Na ni kweli una Mungu, ila umekaa. Mungu hawezi kujitabisha na mtu aliyekaa, anajitabisha na mtu anayejitabisha. Shida ni kwamba umelegea, umezoea na umefika sehemu umeridhika kwamba hapa nilipo inatosha. Kwa hiyo yako madirisha ya haki yamezibwa kwa sababu hauoni kinachoonekana machoni pako na mbele yako. Katika miujiza 10 aliyofanya Musa, iko miujiza kama 4 5 ambayo pia wale waganga waliifanya live. Kuna jambo ambalo unaamini halipo kwa mtu mwingine, lakini unashangaa kulikuta kwa mtu mwingine. Sisi tunaamini Yesu anaweza kuponya, ni Yesu tu, lakini Biblia inakili sio Yesu tu ataponya. Biblia imeandika jamani, kuna ishara na maajabu ambazo zitafanyika sio za Yesu. Kwenye Ufunuo anasema shetani atasimama, atamuinua mtu ambaye atatukuzwa na ulimwengu, na watu watasema nani kama wewe, ambaye sanamu zitainuka na kumwabudu. Zitainuka sanamu. Sanamu ni kitu ambacho hakina uhai, si ndivyo? Kitasimama, kitampa heshima, kitarudi kukaa. Alafu wewe umelegea, unasema kwa Yesu raha. Simple. Yesu mwenyewe ambaye ndio mwenye raha hakupata raha kwanza, alitafuta raha kwa sababu alikuwa anajua unakwenda kushindana na falme ambazo zina nguvu. Ili shetani akupishe lazima uwe na nguvu. Na kuwa na nguvu kunaanza na maandalizi ya ibada ya kweli katika moyo wako. Sasa ukishindwa kutengeneza muonekano, maana yake unaingia mahali pengine unatekwa. Kuna watu wanafanya kazi kwenye makampuni ya watu, haujui chanzo cha kampuni ile, haujui namna ilivyo. Inawezekana iviko vitu vingi duniani bwana, pana mambo mengi, kuuana kupo tu na hakujaanza leo. Mambo ya uchawi na ubaya hayajaanza leo, watu wamekuwa wakifanya hivyo toka zamani. Kwa hiyo nafasini mwako kuna namna ambayo inabidi wewe uishi. Unakwenda kusimama mahali ambapo pana nguvu za watu. Sasa tunatembea katika nafasi ambazo tunatembea, tunafanya ibada na wengine wanafanya ibada, unaelewa eh? Tena kama zetu, kwa mfumo kama wetu, na wao wanasema kama sisi kwa nafasi ile ile. Ulikuwa unajua kwa habari ya watu wanajua kunena kwamba Roho Mtakatifu akawaingia watu kama ndimi za moto, nao wakanena kwa lugha wakisikiwa na watu wengi. Hujawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji? Wako watu, mimi najua, wala sisemi eti haya mambo ni mafumbo au sijui hamyajui, mnayajua kwa sababu tunaenda. Si sawa? Kwa waganga si tunaenda. Ukitingwa si unaenda. Ukifika pale kuna wale wanasema wale kina Kamchape sijui wale kina nani wale wasaidizi wale wanaokuwa wanatafsiri lugha ya mganga. Kuna watu tunaelewana hapa. Wewe umeshanielewa. Mganga ananena kwa lugha, alafu jamaa mtafsiri yuko pembeni anasema hivi na hivi na hivi. Hujawahi kusikia?
Iko maana. Kwa hiyo kumbe kunena kwa lugha sio kwa roho tu, hata wao wana roho wananena. Unajua sijui. Yule jamaa anakuwa mtafsiri sasa, anaelewa ile lugha. Na kuna waganga ambao wanaweza wakanena hata kwa lugha yako. Kuna mganga hajakwenda hata darasa la kwanza, ile anajua Kiingereza, Kifaransa, Kichina. Yakipanda tu anasema lugha zote. Alafu kuna mtafsiri pale pembeni, mzee wa kujua lugha. Sisi tunanenaga hata mtafsiri hatuna. Tunanena vingine hata hatuelewi. Kolo bobo bobo, wakikwambia maana yake nini hujui, na mtafsiri huna. Wao wanatafsiri na wanajua lugha wanazozungumza. Kwa hiyo ukifika unaweza kufikiri unawatishia watu, unaona cha ajabu, kumbe hata yeye anaijua hiyo lugha. Yaani hana kipi anachokiona kwako. Unapoambiwa mashindano ya kiimani au mashindano ya kiibada au mashindano ya maabudu, maana yake kuna nguvu ambayo inaweza ikasimama juu ya nguvu nyingine kwa nafasi fulani. Ndiyo maana Yezebeli alimpinga sana Eliya, maana alijua kilichomshinda ni kupangua ambavyo alivipanga Eliya. Sasa kuna vitu wewe unapanga, kuna mtu anapangua. Huo ni ukweli. Kwa sababu hauna nguvu. Siri kuu ya Eliya hakujichanganya na watu, aliishi maeneo mengine pia pamoja na kupewa uwezo. Kwa maana alimdhihirisha Mungu kwa nguvu na uwezo, na alifanya vitu vingi vya kiibada ambavyo vilimsaidia. Tunavyoishi ibadani hapa, tujue kabisa kwamba sio sisi tu tunaosali. Lazima uamini kwamba kuna watu ambao wana nguvu na wanahitaji nguvu kuliko wewe. Na unavyoishi hivi, usiamini kama peke yako tu ndio wenye matatizo. Kuna watu wana matatizo makubwa kuliko wewe na wako tayari kutoa chochote ili waondoke kwenye matatizo yale. Shida ni kwa namna gani unasimama. Ahazia akatuma wajumbe kwenda kuuliza kwa Mungu wa Ekroni kwamba atapona ama atakufa. Lakini pana Eliya kwenye ile nchi, pana manabii, pana ibada, pana hekalu. Waumini hatutoroki kwenda kwa waganga. Hatuna chale mbichi sisi. Zipo na nyingine za jana. Ni ukweli tu. Kwani haya mambo haya hapa sema ukikaa kwa Mungu unauawa. Kwa hiyo inabidi ukatembee. Mungu hana majibu. Unaelewa eh? Kwa hiyo anachoropoka, tukifika hapa muda wa kuabudu unaabudu mpaka unakaa. Kibaya tu ni mganga alikupiga chale za kiuno. Umevaa nguo basi. Unajua mimi ni mwanakwaya, usinipige za hapa. Nipige karibu na shati. Kwa nini kweli? Kuna namna unatembea, umejaribu kuuliza majibu kwa Mungu mgeni ili upate suluhu ya matatizo ulionayo. Ni kwa kuwa hapana Mungu katika taifa la Israeli hata ukaulize kwa habari ya Mungu wa Ekron. Sasa rudi ukamwambie mfalme wako Ahazia kwamba hata shuka kwenye hicho kitanda atakufa. Sio kwamba Mungu haoni, anatutazama vizuri tu. Ila ni kwamba kuna namna anatamani kutusaidia ila hawezi kwa sababu sisi wenyewe hatuhitaji msaada. Unajua eh? Kwa kuwa wewe umekaa mahali fulani hauwezi kufanya kitu, basi hakiwezi kikawa. Unaelewa? Na kuna mtu anajaribu kukutesa kwa nafasi fulani na anakufanikisha kwa sababu tayari umekaa kimya, hauzungumzi. Ukiingia kwenye maisha ya wokovu unahitaji kupata nguvu zaidi. Na mtu yeyote anayeingia kwenye nafasi ya wokovu wa kweli inabidi awe na moto zaidi kuliko namna ilivyo. Ulianza vizuri kwa roho, sasa umebadilika, umekuwa mtu wa mwili. Uliomba sana, ulifunga sana, ila saizi huwezi tena. Na wengi wananipa sababu wameolewa, wengine wanasema saizi nina watoto, naona kwa hiyo siwezi, ile nguvu nilikuwa nayo kile kipindi siwezi, naona kwa hiyo nimelegea saizi kiukweli. Mwingine anatoa sababu zake tu ni maisha, naelewa eh? Mambo yamebana, vyuma vimekaza, hali mbaya, mfumo hauendi. Kwa hiyo unajaribu kutafuta shilingi kila kona. Kwa hiyo ile shilingi hata ukiipata haikai, maana hauna Mungu pia. Kuna mambo ambayo yalifanyika. Mungu hafurahishwi na mwendo wa uovu, anafurahishwa na mwendo wa wema. Ndio maana tunasema ikatangazwa au ikapigwa mbiu kwa muda wa siku 30, pasiwepo mtu atakayemwabudu Mungu nje na Mungu wa sanamu. Akasema hii ni sheria na desturi iliyowekwa. Kwa hiyo hapatakiwi mtu kusimama. Wanamtafuta Danieli. Yaani kuna watu wanataka washindane na habari ya ibada ya kwako. Kuna watu wanataka kufanya kama unavyofanya wewe. Ukiabudu na wenyewe wanaabudu, ukisifu na wenyewe wanasifu, ukianguka na wenyewe wanaanguka. Uone sasa. Tofauti ni kwamba wewe unaanguka peupe, wao wanaanguka kwenye matope.
Ili kuonyesha kwamba wanapoanguka wao ni pakubwa kuliko wewe. Kila unachofikiria kufanya wengine walikwisha fanya kuliko unavyodhani. Unadhani kutoa sadaka au unaiba zaka, wengine wanatoa zote na zaidi. Wanafikiri kufanya kitu kikubwa ambacho hujawahi kufikiri, ili kupata tu uwezo nafasi ya kile ambacho tayari kipo, lakini sio kwa habari ya Mungu ambaye unajua wewe. Wao dhambi hawana mwiko, wanafanya tu. Kutembea habari ya nafasi ya uharibifu hawana shida, wanafanya tu. Ila wakiingia kwenye ibada wanafanya kama ambavyo wanatakiwa kufanya. Na ndio maana mimi nasema siku zote, usidanganyike na kitu chochote, ukae mahali umuulize Mungu wako kwa nafasi ya jambo ambalo ni sahihi. Ili Mungu atembee na wewe, anahitaji kukuona ukikaa kwenye mfumo ulio sawa. Na ni ukweli kwamba tutafundisha tunavyoweza kufundisha. Kama watu hawataki kumtafuta Mungu, hawawezi kumuona Mungu. Na Mungu hatafutwi kwa hila, anatafutwa kwa ukamilifu. Ni lazima ujifunze kwanza kuwa mkamilifu ili uisikie sauti ya Mungu. Huwezi kukaa mahali pa nafasi ya sauti ya Mungu wakati tayari una hila ndani. Ni ngumu. Kwa sababu Mungu anataka uondoke, au maana ya yeye kukusogelea ni mabadiliko. Na mabadiliko yanakuja kwa mtu kuacha tabia na mfumo ambao alikuwa nao mwanzo. Kama haya yanakuja kuwa ya kwako, maana yake tayari kuna mambo mapya yataingia ndani. Nje na hapo ni ngumu kupokea neema. Na Mungu kweli anaweza kukuta na uovu wako akakusogelea akakwambia, ila lengo ni wewe uvue ule uovu uwe mtu mwema. Ukiendelea kukaa na uovu, maana yake atakuacha. Hawezi kuendelea kukushikilia. Vya nini sasa? Kitu ambacho tunakitazama kwenye nafasi zetu kama kanisa, kuna mahali tumechelewa. Unajua Yesu alikuwa akiwaambia wanafunzi hivi, ole wa siku za mwisho, na wahurumia sana wanangu, maana nyakati zinazokuja ni ngumu. Wao wanacheka tu, basi wanaona. Kesheni mkiomba, kwa sababu adui yenu anawashtaki usiku na mchana, naye halali wala hasinzi. Wanacheka tu. Yaani wao hawaoni. Wamebebwa kwenye mlima, wakaabudu, wakaombe, wakalala. Kwani watu lali? Tukipata matatizo tunakimbilia kwa waganga na watu wengine. Kuna mtu anakupa mafuta na maji, anakuambia nenda tu ukaoge, piga mafuta, wakitembelewa na pepo, chapa mafuta, chapa mafuta, chapa maji, chapa nini uende. Hutaki kujitaabisha. Sawa eh? Na shuhuda ambazo zinakudanganya kwenye mfumo. Mimi sisemi uongo, nasema kweli. Hii dunia ina namna, wala haijaanza leo. Na haya tunayoona leo wala hayajafanyika leo tu. Yalikuwepo toka zamani. Viko vitu vingi sana vilifanyika zamani. Isipokuwa kwa habari ya Mungu wa kweli pana nguvu. Ndio tofauti. Kuna mtu alijiita kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume zamani, Bar-Yesu. Namkumbuka eh? Matendo ya Mitume nadhani. Yule jamaa alikuwa na nguvu, alifanya miujiza na ishara kwenye ile taifa na watu wote walimwamini kama Mungu. Alifanya vitu vingi, ndio alikuwa na ibada kubwa. Mtu aliyekuja kuitibua ibada yake ni Petro. Alikuja akavunja rekodi kwenye nafasi. Hivi kuna mtu anaweza akasimama akavunja rekodi ya ibada ya watu? Alisimama akapanda mpaka Bar-Yesu mwenyewe akabaki anamshangaa. Hii mbona mpya? Kuna vitu unatamani kuviona kwenye mfumo ila huwezi. Alafu maisha ya kiimani ni kama masomo. Unajua hapa kuna wanafunzi tunasema soma, ni vizuri kuangalia marks za mwenzako ana zero. Na wewe uko chini, wala hutaki kujitengeneza. Yaani unasema tu fulani fulani, Joji Joji Joji. Alafu 39. Alafu na wewe kesho unakosa. Wala hutaki marekebisho. Na wewe tutakuja tukuone. Onesimo Onesimo, amepata zero kabisa. Yaani kuna namna tu kwenye maisha. Ukiwa shule hutaki kusoma, unaelewa eh? Na ukiwa kwenye nafasi unacheka tu. Yaani hauoni kama kuna matatizo yoyote ambayo ni kama yapo kwenye mfumo wako. Kuna namna unatazama tofauti na namna inavyotakiwa. Unamwabudu Mungu eh? Unamwabudu Mungu. Unamwita Mungu. Kuna mambo yamekuwa kama ya kwako miaka mingi. Kuna hali fulani zimekuwa ni za udhaifu maishani mwako kwa miaka mingi. Umefanya nini? Ni kweli kuna muda wa kusema ni Mungu anatamani, lakini kuna vingine Mungu anataka upaze sauti ili utoke. Maana ziko hali ambazo tumezaliwa nazo ambazo haziko. Nilikwambia, nimekufundisha. Kuna ukisikia Mungu anasema nitakufanya kuwa genius, maana yake wewe ni zero. Nitakufanya kuwa genius, wewe ni zero kabisa, huna kitu. Kwa ile wewe genius lazima usubiri msaada wa Mungu ili ufike. Kwamba nitakuinua, maana yake wewe uko chini kabisa, ndio kawaida. Mungu hasemi na tajiri kwamba nitakutajirisha wakati wewe ni tajiri. Anasema nitakutoa hali ya unyonge wako na kukupa heshima, maana yake wewe ni mtu wa kukataliwa tayari.
Sasa kuna mtu anaketi mahali hataki kujua mabadiliko, na kuna vitu vingine Mungu anazungumza. Baada ya Suleiman kutoa sadaka kubwa sana, Mungu alimtokea usiku akamwambia Suleiman, mwanangu, nimekupa kila kitu ulichotakiwa nikupe, lakini nimekunyima umri tu mrefu. Kama ukiendelea kudumu na kukaa na mimi katika hali hii, nitakupa miaka mingi ya kuishi. Ukumbuke jamaa ana hekima, ana mali, ana fedha na utajiri, ila Mungu amemnyima nini? Umri. Kuna watu wana hela ila kila siku wanapumulia mipira. Kwani uongo? Ni matajiri lakini kila siku wanajua hospitali zote. Bora hata sisi hatuna hela na hatuumwi. Unaelewa? Unatembea na lipampu. Kila ukifika sehemu hewa imekata, inabidi tukupampu. Na hela unazo. Alafu ujue sasa uliwaibia watu wala Mungu humuibii. Maana yote unayaacha kwa Bwana. Hakuna aliyezaliwa na kitu, si sawa? Hata hii misauzi ni ya nani? Ya Bwana. Una hati miliki wewe. Wewe hati yako ni kaburini, tunakufukia mavumbini ulitoka na mavumbini unarudi. Mchezo umeisha. Kwa habari ya nafasi ya kitu chochote huna ambacho unafanya. Sasa ni kweli kwamba Suleiman alinyimwa umri tu, Mungu alimpa kila kitu. Kuna watu hapa wanastawi mwaka mmoja tu umededi. Eti kuna faida? Katika hali ya nafasi ya ibada unayoifanya, maana yake kuna kitu unatakiwa ukifanye. Daniel alijua hawa jamaa wamenipa hela ili wanizuie ibada, siachi. Wameniweka kuwa waziri ili wanizuilie nafasi ya kumtukuza Mungu, siachi. Kuna mtu anakaa cheo tu ka utendaji na kusali asali. Mwingine ni mjumbe tu, kila siku kwenye vikao mpaka Jumapili, hataki hata kumtafuta Mungu. Mwingine amepata tu kazi kwenye kampuni, taka kampuni ka ovyo ovyo, hata katambuliki. Jamani, kila wakati ndio amekuwa mwizi, tapeli, hali imekuwa mbaya, maneno mengi akutana na watumishi. Mtumishi wa Mungu nitakuja tu. Unajua shetani amenifunga siku jana, toka juzi. Nasikia kabisa amenifunga. Sasa kama amekufunga na unamsikia, si umwache? Kuna hali nyingine ambazo haziko tu. Tulikuwa na waombaji wengi sana. Lakini Biblia inasema, nitakufundisha somo moja la mwanadamu anapenda nini. Kwenye akili najua mwanadamu anapenda hela kuliko kitu chochote. Ndio maana ukisoma visa unaona Yusufu si aliuzwa nini zile hela. Yesu, watu wanapenda hela, hata umuwape hela wasali, unaacha tu ibada. Kwani shida nini? Mpe mtu kazi, mjaze manoti, mtu atasimama tu, atakuwa anatuma zaka kwenye simu, lakini asali. Sasa kuna kitu ambacho Mungu anapendezwa nacho. Mungu anapendezwa na ibada. Na unaposimama kumwabudu Mungu, ujue kabisa pana ushindani wa kitu. Kwanza, kuna adui anataka azime ibada yako ili yakuze ibada yake. Na mahali popote lazima pakue ibada. Ndio maana pana vita katika kumwabudu Mungu. Namna yoyote ambayo itakupendeza wewe. Yesu alijua time, muda ni mali. Akawa anawaambia wanafunzi wake, najua siku ngumu zinakuja, wanacheka tu. Tena kuna siku Yesu anamwambia kusanyiko la kina Petro kwamba imenipasa kufa siku ya tatu. Petro akasema hauwezi kufa. Kwanza anaangalia miujiza, matendo, Yesu amefunika na kila kitu. Unajua neno ambalo Yesu alisema? Alisema rudi nyuma shetani, maana huyawazi yaliyo. Sasa sijui mtu tuko kina shetani, hatujui. Sijui tuko kina Mungu, sijui nani anafikiri habari ya Mungu, nani anafikiri habari ya maisha ya dunia. Kwa sababu kila unachokiona duniani kipo tu na kilikuwepo. Hakuna kipya. Mungu hashangai. Unajua mimi ndio mgunduzi wa gesi. Gesi aliumba Mungu, hashangai. Wewe umegundua tu. Unajua mimi ni profesa wa mifugo, ndio niliogundua kuku ana mapele. Yaani mapele aliyaumba Mungu, hashangai. Ni kweli kwamba kuna wakati unaweza ukawa profesa afu una kiburi. Hadi kiburi Mungu amekupa, hashangai. Unaelewa sijui? Kuna namna yupo, kuna mtu anasema hamna Mungu kabisa, hadi hicho unachokisema Mungu ndio amekuwekea, hashangai bado. Ila anajua tu utakufa, utamkuta. Ndio utajua kama hayupo ama yupo. Kuna watu walijaribu kama kina Herode, wakasema nani kama mimi, wakapanda juu, watu wakawa wameanguka chini. Kuna watu pia wakipita wanatoka kwenye magari yao, wote waumini mnaanguka, mnagusa viatu, si sawa? Nani kama wao? Wanapigwa matumbo, wanakufa. Kuna mtu amesimama tu kwenye nafasi. Na ndio maana nasema wako watu wanachoropoka kimya kimya, natoroka, anafika anapiga ramli, Sawa eh? Mganga wake anamwambia kila kitu. Akitoka hapo anakuja hapa anatudanganya kabisa na shuhuda. Unajua shuhuda, shuhuda. Jamani siku ile tumeomba nilikuwa nanena kwa lugha, si mnanikumbuka? Kumbe ana chale. Kuna mambo tu duniani. Na wewe ukiangalia unasema lakini kweli labda Mungu wake atakuwa na nguvu, niwekee mkono. Unawekewa mkono, mkono wenyewe una power nyingine. Kuna vitu vingine vimejazwa kwenye mfumo mwingine tofauti. Na ndio maana tunahitaji kupata uhalali wa nafasi ya kile ambacho tunakifanya kama kanisa. Iko vita. Farao alisema sitawaacha hawa watu, nitawafukuzia nyuma. Wanachokitafuta ni ibada ya kweli. Adui atapanga mipango yote kuhakikisha unafeli, unadondoka. Na ndio maana nimesema kuna muda tunainama, tunaanguka, tunafanya vikao, tunasimama kutengeneza mfumo wa ibada. Tunaingia kwenye maombi ya usiku na mchana. Na wao wanaomba pia. Wanafanya kama tunavyofanya. Wanachotuzidi kuna namna wanaweza wakaibua vita ambazo wanajua kabisa watapigana vipi. Katika mfumo wa kile ambacho unakiandaa wewe, Mungu anataka kukute mahali pa nafasi yako. Usiache kujitabisha na kumwomba Mungu, usiache. Usiache kufunga na kuomba, usiache. Usiache kujiwekea ratiba za maombi ya kwako ya binafsi. Achana na maombi ya kanisa, uwe na maombi yako mwenyewe yatakao kuongoza wewe kuwa na kitu kingine. Usitegemee mpaka tukasema jamani kesho tunamkesha ndio tuwepo hapa. Uwe na mikesha yako mwenyewe. Kuna muda ujiandae mwenyewe kuwa na nguvu ili upokee neema ya Mungu. Nje na hapo bado huwezi ukaipata neema ya Mungu, huwezi ukapokea baraka za Bwana. Huwezi. Kuna mambo ambayo yamepungua kwenye nafasi zetu ambayo tayari hayawezi kutupa nafasi ya kuwa na kitu kingine kipya. Alafu unajua nikwambie kitu kimoja. Mungu usipomwita afanye. Akifanya atafanya kwa huruma, baada ya hapo anakuacha. Kwa hiyo anahitaji namna ambayo unaenda wewe ukiri kwanza, ukikiri, kwa sababu unapomsogelea Mungu kwenye nafasi yako maana yake unamsogelea katika kumwabudu. Ile namna ambayo unaitaka kwako ndio namna ambayo inamfanya Mungu akusogelee wewe na kukupa anachotamani kukupa. Tunaelewana kanisa? Kuna mambo ambayo yamepungua sana katikati ya watu wa Mungu. Leo kuna vitu vingi havipo. Mimi nilikuwa nashangaa, nazishangaa ibada za leo. Unajua ni kweli watu wanafundisha na nini, watu wanasema sikia sauti ya Mungu, sikia Mungu anakuagiza nini, sikia Mungu anataka nini. Lakini utasikiaje? Una akili, utasikiaje? Na utafuataje kitu ambacho Mungu anataka ufuate wakati tayari wewe hauko hivyo? Kuna mambo mengine lazima ujifunze kuyaacha. Sawa? Msingi mbovu hauwezi kusimamisha gorofa hata siku moja. Sio rahisi. Kwa hiyo ni lazima tukubali tu, tuache kwanza udhaifu, tuache kwanza vile ambavyo Mungu hapatani navyo, ndio tutaiona neema ya Mungu. Unajua Kuna mambo mengi ambayo yapo kwenye nafasi yetu tunashindana. Unakili umeokoka, si unakili? Unakili kila kitu umeacha, si unakili hivyo? Unakili huwezi kufanya chochote pasipo Mungu, si unakili hivyo? Ila ni kweli. Kuna mtu Mungu amempa uelewa tu, akili, akitazama tu kitu anafanya. Sawa? Amna. Unajua mimi tu nilivyo. Yaani huwa nikiona tu kitu nakifanya. Sawa? Ni kweli Mungu hamshangai, maana Mungu ndiye alimuumba. Sasa kuna muda unaweza ukajikuta umeenda mpaka mbele za Bwana, unamshangaa Mungu, unamjidaia Mungu wakati Mungu ndiye aliyekuumba. Unajua kuna muda hadi namna maamuzi ya kutaka kujiua ni Mungu alikuwekea, wala ashangai. Amekupa limit ya uwezo wako. Hata huyo ambaye huwa kila kitu akiona anaweza kufanya, amempa shida tu kwenye ndoa, hana raha. Ni profesa, sawa? Ni kweli kwamba ni profesa, lakini hana mguu mmoja. Kuna mazingira Mungu anafanya tu kwenye nafasi zetu. Kwenye maisha tuna vitu vingi ambavyo hatunavyo. Naamini hakuna mtu anaweza kujikamilisha hata uwe na uwezo vipi. Kuna mambo yatapungua tu. Ndio maana Suleiman alipoambiwa Mungu anaitaka ibada, anataka ibada tu, asema ukiwa hivi mwanangu, ukizidi kunishika na kuniabudu sana, nitakupa miaka mingi sana, utatawala miaka mingi kuliko mfalme mwingine yeyote, ukiwa na fedha, utajiri na uwezo. Wewe chezea. Wakainuka wanawake kutoka nchi huko Kushi, wakasimama wakawa na mrubuni tu Suleiman. Suleiman aliumbwa na tamaa, yule mbaba ana tamaa kama wakina fulani, ni tamaa, tamaa, tamaa. Akiona mtu hataki akatishe mbele yake.
Shida iliyomuua ni hiyo, wale wanawake wakamfundisha ibada mpya. Wakamwambia hapana, sisi tumetoka kwenye nchi hii, Mungu wetu anataka hiki, tujengee kajumba kadogo kwa ajili ya kumwabudu Mungu wetu. Mashindano ya ibada. Asikwambie mtu, kazi ipo. Suleimani kwa sababu alikuwa na upendo, Biblia inasema Suleimani aliwahi kumpenda mwanamke mmoja sana mpaka akamjengea nyumba moja kama kubwa, ilikuwa ni nyumba ya kifahari ambayo ndani yake alitengeneza kama kibahari fulani cha kuogelea. Ni nyumba ya kisasa ambayo hata sasa hivi sijui kama kuna mtu katengeneza. Maana Suleimani alipewa uwezo na akili. Kwa hiyo jamaa alikuwa anahisi kitu, anavyokifikiri kwenye akili yake ndivyo anavyotengeneza. Ile nyumba haikuwahi kutengenezwa na malkia yote, hata kama unajiita wewe malkia, hujawahi kutengenezewa nyumba kama ile. Yule malkia alikulaga raha. Ni mama mmoja tu alimpendaga kuliko wanawake wale 700 wale buku. Akamtengenezea nyumba moja ambayo ilikuwa nyumba ya kifahari sana kwenye mfumo wake. Maana ila alikuwa nayo, anashindwa nini? Kitanda kama kitanda cha maji, ukilala unaelea tu mpaka asubuhi kinakubembeleza. Kuna mambo ambayo yanaweza yakaonekana, wakamfundisha kuitafuta ibada ya Mungu mgeni. Wakamwambia Mungu huyu hasemi, njoo hapa, kuna vitu ukifanya tu wewe unashangaa tu hela uto. Sasa, kumbe kweli tunahitaji kupata majibu kwa Mungu wetu. Kuna watu wana majibu kwa miungu yao pia. Wakamwelekeza kile ambacho walimuelekeza. Suleimani akaanza kumwacha Mungu taratibu. Akajenga maashera na mahali pa juu pa kutolea sadaka. Akafanya sadaka na kafara mbalimbali nje na kusudi la Mungu. Suleimani ndio mtu wa mwisho kwenye ufalme na ndiye mtu aliyefanya maasi na mabaya. Kwa rehema za Daudi baba yake, Mungu akambeba, na baada ya hapo mchezo wa ibada ukaishia hapo. Mungu akaigawa Israeli katika pande mbili, Yuda na Israeli. Pakawepo mtu ambaye alitawala taifa moja na mtu aliyetawala mataifa yale 11. Unaelewa vizuri? Na hili lilikuwa ni chukizo kubwa sana kwenye mfumo ambao tunao. Nilisema ukijidai una Mungu, usipomwabudu unalaaniwa. Unaelewa? Si ndio wanavyosema? Kwani mnashangaa nini? Amelaaniwa mtu amtegemea mwanadamu na kufanya kuwa kinga yake, huku moyoni mwake amemwacha nani? Sasa hapo unashangaa nini? Si kitu cha kawaida tu hicho. Lakini amelaaniwa mtu anayemjaribu Mungu. Unaelewa eh? Kwa sababu unajua habari ya Mungu kweli. Kazi ya laana au kazi ya dhambi ni kulaani. Dhambi ni ukandamizaji. Dhambi ni mateso. Kwa hiyo atendaye dhambi huwa chini ya nafasi ya mateso, na kila aliye chini ya mateso ni aliyelaaniwa. Si majibu yako sawa eh? Kwa hiyo unatakiwa kujua namna gani Mungu anataka usimame, ukae kwenye mfumo ambao tayari ni mzuri. Kuna wakati akili yako inaelemewa tu na mambo ambayo tayari yapo duniani. Usione. Lakini bado lazima ubaki kutafuta neema ya Mungu maishani mwako. Na bado tunajua kabisa ziko ibada nyingi zinakuja. Tunajua kuna mambo mengi yanakuja. Tunajua kuna vitu vingi vinakuja kutokea kwenye nafasi zetu. Lakini tumejipangaje? Yaani Yesu alikuwa anakaa na wanafunzi pale kwenye bustani ya Getsemani, anawaambia siku za mwisho ni hatari sana wanangu. Kuna mambo magumu yatatokea. Kuna vitu vingi vitakuja. Iko njaa kali, pana njaa hapa bado. Pana maafa, pana matukio magumu yatakuja kutokea. Bado hatujakutana na shida. Mimi nasema kabisa ukweli, bado. Kama kuna mtu alikwambia TCB vita ya mwaka 1914 ndio vita ya kutisha, subiria utaniambia. Kuna mambo yanakuja duniani magumu, mazito, ambayo naamini kwa akili zetu na jinsi tulivyo wazembe hatuwezi kutoboa, kwa sababu tulitabiriwa ni sisi. Sisi ndio tuliotabiriwa. Kuna mtu anasema nakataa, nakataa kuwa dhaifu, nakataa, lakini asali nakataa, nakataa. Unakataa wakati uko hivyo hivyo. Unaelewa? Mimi nilisema siku moja, mabadiliko yanaanza na wewe. Yaani namna unavyoanza kutengeneza mfumo, unaanza kuandaa nafasi zako. Ziko tabia ambazo unazijua ni za kwako maisha yako yote. Lazima ujifunze kuziacha ili uwe mtu mwingine. Kama unajijua wewe ni mroho, jifunze kuacha uroho. Kuacha uroho, ukikuta watu wamepika vitu vizuri, mezea tu mate, nenda, ukikukaribisha usile. Ndio unaweza kujifunza. Umekuwa mchoyo, sawa, kuna siku chinja kuku, ita watu, wape yote wale. Utanungunika, roho itauma. Sijaachia hata kapaja mimi jamani.
Mnapendaga kuficha, vingine lazima uweke chini ya uvungu. Ni kawaida. Tuna nafasi. Siku ameficha chini ya uvungu paja, panya amepita na yeye akabeba paja. Unavuta tunakutana na mchuzi. Paja langu. Na kuna muda mwingine huwezi kumwambia mtu kwa sababu unajua umefanya kitu kibaya. Unaumilia tu momo rohoni kwa rohoni. Bado kuna mambo ambayo hayawezi kukusaidia. Tunahitaji kupata mabadiliko kama kanisa. Kanisa tunahitaji kupata neema. Tunahitaji kupata uwepo wa baraka za Mungu. Lakini baraka za Mungu hazishuki tu kwa kuwa tunazitaka. Ni mpaka tukae kwenye mfumo wa kumwabudu yeye, ndipo tutakapoona yale mambo makuu ya Mungu yakitokea kwetu. Kuna mambo ambayo kweli yapo kwenye nafasi zetu. Ushindani huu tunautazama leo umenenwa, na mambo tunayatazama yamenenwa. Mimi naamini kwako, siamini kwa mwingine. Unaelewa? Lakini mimi sipate nafasi ya kusema kwamba kuna mtu mwingine ambaye ni bora kuliko wewe. Hapana. Unaweza ukasimama ukafanya ibada na Mungu akakujibu. Kaa tu mahali pa nafasi ya usawa, ufanye kinachostahili. Kuna muda tunayaona mambo ambayo tayari hapo. Ameondoka Musa, anafika sehemu, anatengeneza ibada, anawaambia watu huyu ndio Mungu wa kweli. Anaenda mlimani, anapanda mlima Sinai, anarudi anakuta tayari kuna watu wamesimamisha ndama wanaabudu. Unafikiri utani eh? Yaani kumwabudu Mungu sio rahisi, ni vita. Kumwabudu Mungu na kumtafuta Mungu wa kweli ni vita, maana watu wanakuangalia. Unafika sehemu unatua madhabahu yako mahali palipo na madhabahu nyingine. Unasimamisha imani mpya mahali ambapo pana imani ya watu. Unafikiri wanakuacha? Unaweka uwepo mpya mahali ambapo pana watu wana uwepo wao. Kuna watu wamezoea kusujudu, wana sanamu zao. Aliingia Paulo kwenye kanisa moja, akalikuta ile kanisa lina sanamu. Wale watu wanaamini ile sanamu, akasema muache, msifanye hivi, yuko Mungu aliye hai. Tena pale palikuwa na watu ambao walikuwa ni vilema, akawainua kwa jina la Yesu, akawaponya wagonjwa kwenye ile eneo. Wale watu wakafika wakaanza kumpigia Paulo ibada, wakamfanya Paulo kuwa Mungu, wakaanza kumsujudia. Paulo akasema msifanye hivyo, sio vizuri nyie. Yaani kuna watu wanajua kitu, lakini usiku wake, asubuhi yake pakatokea gumzo, lile eneo likawaka moto, vita ikawa kubwa kwenye lile eneo, watu wakawa wakimtafuta Paulo ili wamuue. Unafikiri rahisi eh? Sio hilo tu, kuna mahali alikuwa anakelwa, Paulo anakelwa na mtu mmoja aliyekuwa amefanywa kafara na watu. Si ndio maana anawaambia haya mambo yapo. Na wewe ukikaa unafanywa kafara ya mtu, wala sio shida. Kuna watu walimgeuza mtu kama biashara, wakawa wamemtoa ufahamu wakimtumia kwa ajili ya fedha. Biblia imeandika jamani, kitabu cha Matendo ya Mitume, wala usikatae. Uchawi hamna. Mimi nakwambia uchawi upo. Na watu wana vifaa hadi humu wamu. Piga makombola inaingia. Kukufanya kuwa msukule sio ndoto, inawezekana kabisa ukawa faida ya mtu mwingine. Unajidai unasema haleluya, huku na roho mbaya. Watu wanazamisha kombola. Linapita. Maana Mungu ashughuliki na mtu ambaye sio kwake. Sasa kuna nini hapo? Biblia inasema alikuwepo mtu aliyefanywa kuwa faida kwa watu wengine kama biashara. Umesoma hicho kisa eh? Sijui ni Matendo ya Mitume ngapi. Yule mtu akawa akimfuata Paulo kila akiwa anamsumbua, mtumishi wa Mungu huyo. Kila akifika sema mtumishi wa Mungu huyo. Kila akifika kuna mtumishi wa Mungu huyo. Paulo akasikia kero. Akasema toka wewe pepo. Mara yale mapepo yakamwacha yule mtu, akaanguka chini. Yale mapepo yakamwacha, biashara ya yule mjamaa ikakata. Tena kulikuwa na watu ambao wamejitengenezea visanamu vidogo vidogo wakipata faida kama Mungu au kama sehemu ya nafasi ya kipato chao, kama ilivyo leo. Na vile visanamu watu walikuwa wanavivaa shingoni, wanaamini ndio Mungu. Paulo alipofika akawaambia habari ya Mungu wa kweli, wale watu biashara ikakata. Wakasikia hasira, wakamtafuta Paulo ili wamuue. Ndio maana anasema ibada ni vita kali sana. Ukisimama kwenye nafasi ya ibada kama kweli unamtafuta Mungu kweli, kuna mambo mengi unaweza kuyatazama. Tunatamani kuipata neema ya Mungu. Unajua hapa sio kwamba sisi ndio wa kwanza, kuna watu walishaishi hapa, wana nguvu kwenye nafasi zao. Na Mungu anatamani tuone namna ambavyo tunamwabudu yeye kwa ukweli na amani. Unaelewa? Wale watu biashara ilivyokata, si wakaenda kusala, wakatengeneza vita, wakaenda mpaka watu wakuu wa viongozi, hamna, huyu mtu analeta taharuki mjini, kwanza ameleta habari ya vitu vingine na nini na nini, mambo yakawa mengi.
Kuna mdada mmoja aliyempenda sana Paulo, alimficha. Paulo alikuwa anataka kuelekea kule, akasema bana, usiende kule. Unasikia hizo vurugu ni kwa ajili yako. Mungu aliyemleta hapa ameleta kizaazaa. Watu wanashindana, watu wanaabudu. Nyie kwani wote mmejenga? Si wengine mko kwenye nyumba za watu? Nyumba zinajengwa na vitu vingi. Iko nyumba ya mtu ni ya maagano, ni ya mapatano. Na wengine nyumba zingine hazilaliki kabisa. Wanasema kila atakayeingia humo awe ni mpangaji, chapa viboko vingi sana ili nyumba iendelee kukua. Mkilala ni fimbo tu. Mtumishi wa Mungu fimbo tu. Sasa ukichapa mtumishi wa Mungu kwenye nyumba ya mtu, na ni kosa la jinai mtumishi wa Mungu kukimbia nyumba. Ah, ile nyumba haikaliki mtumishi, haikaliki. Nyumba ina maluelue. Maluelue ni wewe, sio nyumba. Alitakia aliyokupangishia ndio akwambie bwana hama, unaniharibia vitu. Sio wewe ukimbie nyumba. Ni kosa. Unakimbiaje nyumba? Mtumishi wa Mungu, kibuyu kinatembea, kinafika mpaka mwisho, mtumishi huwezi kukaa. Ile nyumba haikaliki, sio kweli. Mtumishi hatakiwi kuhama mtaa. Eti mtaa umekuwa na wanga wengi, unahamaje sasa? Unaelewa eh? Tunataka urahisi. Ni kweli ulifika pale ukawa unaimba kabisa wala kusikia. Yesu wewe unaweza. Sema, amemwita Yesu. Ngoja tukampige. Wanasikia kabisa. Wewe haupendi bongo flavor sijui, haupendi sijui na nini hip hop, haupendi sijui hizo R&B sijui za Kimarekani na nini, wewe haupendi. Yaani wewe ni Yesu tu. Sasa watu wa Kiyesu wanawatengenezea makombora makubwa. Kwa sababu wanajua kabisa hili kombora na naituma kwa mtumishi wa nani? Wa Mungu. Kumbe wala sio mtumishi wa Mungu. Unatuma huo ulikapea tu anakufa. Mambo yameishia hapo. Hii mtumishi wa Mungu alikufa amening'inia. Yaani kuna matukio mengine ni magumu. Kuna watu walikuwa wamelala usiku hawajaamka kabisa, wameenda jumla. Mtumishi wa Mungu amelala kitandani yake na jumla. Mungu anampenda, alimvuna huko huko, kumbe sio Mungu. Watu walikuwa wanapiga makombora wanajua ni mtumishi wa Mungu akapambane naye. Sasa wamejipanga, kumbe hamna lolote. Maana mtu atakiwa apate akupige aone. Na wanasema siku zote hata mchawi akipata ule moto wa kiroho, kuna yule anasema naungua, kumbe pana nguvu. Lakini akatuma ikaenda. Iko shida kwenye nafasi zetu. Sijui kama unanielewa vizuri. Ni kweli nyumbani kwako pana watu wanazunguka kila siku siku ti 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 ti. Mara hujashangaa kamjusi kwenye kitanda ti. Kuangalia kumbe ni mjusi huyu Yesu Kristo. Naomba kukuche. Watu wanataka tulale, wengine tumetoka kwenye huduma. Wanataka kukuche. Kuna namna ya matatizo mengi yanakuwepo. Jamani, ibada ni vita. Ibada sio namna unadhani. Ibada ni kujitoa. Ndio maana Yesu alikuwa anakesha kila wakati anaenda, na alichukua sample ya watu. Kuna muda wanaenda, wanafika sehemu anaomba. Biblia inasema aliomba usiku kucha hiyo siku. Petro akawa sasa anafumbua macho, akamwona Elia na Musa wameshuka. Sasa lile wenge lile bado ana wenge, akasema Yesu, tujenge vibanda vitatu. Bado ana wenge na usingizi. Wao walikuwa wamelala, mwenzao anakesha. Yaani kuna watu tunakaa kwenye vitanda tunaomba mpaka unajikuta umesahau ulivyokuwa unaombea. O Yesu Baba, naomba unilinde usiku wa manati. Mungu. Yaani kuna namna unajikuta wewe mtoto hivi hujalala tu. Kuna namna unajikuta umepoteza ufahamu wako, umehama kwenye eneo la maombi, umehamia kwenye vingine. Na hapa kuna watu wengine wanaombea ndani ya leti. Maana kuna wakati unaweza kujikuta tu unaanza kuomba unaanguka. Mbu anakula mpaka unakuja kushtuka saa 8. Matatizo ni mengi jamani, sijui ndio kuchoka, hata hivieleweki. Sijui ni nini, lakini tunasema ule ukweli. Tunahitaji nafasi ya neema Mungu. Utamwona Mungu sasa hivyo? Unamwona Mungu wapi? Anatokea wapi? Anatokeaje sasa hivyo? Shida zipo, mifumo ipo. Usiku wa manati tena. Kuna namna tu mtu inatokea hali ambayo sio ya kawaida kwenye mfumo wako. Unaelewa? Hivi visa ni visa virefu ambavyo kwa nafasi ya neema Mungu tunahitaji nguvu ya Mungu. Sawa? Hasa sisi ambao tunasema tuna Mungu, tunakutana na mazingira magumu. Wako watu wana nguvu. Wana nguvu. Unaingia kwenye nyumba ya mtu amekualika, Unakutana na falme kwenye ile nyumba, unakutana na uzito, kuna hali unaisikia ndani. Na mtumishi wa Mungu anatakiwa kupita kila eneo. Yaani wewe ni mtumishi wa Mungu, umeaminiwa na Mungu, hutakiwi kuwa na kipingamizi. Kama ile nyumba. Hii. Jamani, kuna watu ni mankonkodi. Sio mankonkodi. Inabidi na wewe uwe mkonkodili. Uzidi mfumo wa kawaida wa nafasi za kwao kwenye eneo lao. Tulijenga maeneo ambayo pengine sio ya kwetu, ila ni sawa, Mungu ametumilikisha yale maeneo tuwe sehemu ya nafasi zetu. Umepanga eneo ambalo Mungu amekukubalia kupanga, hapo ni pako. Naelewa? Ujue namna ambavyo unaweza ukaishi sasa kwenye neema. Kilala tunasikia tu fiu ti. Nini hiyo? Unajidai hujasikia, unasema utasikia tu leo. Tiki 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 tiki. Mara unasikia kuku chumbani. Chwa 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 chwa, sema hii ni live hii. Hii sio uongo. Sasa nitoke nje au nikae ndani? Niombe ama ninyamaze? Mara te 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 te. Mara mtu anaoga bafuni. Wanakutafuta. Mtumishi wa Mungu liamshe. Na wewe bila vita huwezi. Huwezi kutembea. Wanataka wakuonyeshe na wenyewe wana nguvu ya ibada mahali pako. Mmepika mboga mnakula wote, wala hawana shida. Mazingira ya nafasi zetu yako tofauti. Kwenye mifumo ya nafasi zetu iko tofauti. Sawa? Haya ni mambo ambayo yametokea kwenye nafasi za watu wengi. Mara sijui site yako mtu amefika amejisaidia, ameacha, kabiashara kako ndio kameishia hapo. Hamjayaona haya? Yapo. Si una Mungu sasa kazoe. Mchezo umekuwa mwingine. Mambo yamebadilika kwenye mfumo wa kawaida. Tumekaa sana jamani, tunasinzia, tunalala mno. Biblia inasema tukeshe, sisi hatukeshi, tunalala. Huwezi kujitoa kwenye hali hii. Ijapokuwa ni kweli sikatai una kazi ngumu na mambo mengi unafanya, lakini sikatai kwenye mifumo yetu lazima tujue namna ambavyo inatupasa kusimama. Ili tupate wokovu wa kweli, lazima tujikane sawa sawa. Tuinuke kutoka hapa ambapo tumekaa tukatende. Ndio maana unaona baadaye kina Paulo alisimama. Paulo alikuwa anafunga, anaomba. Yule mbaba katika watu ambao walikuwa serious kwenye imani, baada ya kuwa amebadilika, alibadilika kweli. Sawa? Na wewe uko kwenye nafasi yako kwa kutaka mabadiliko ya kweli kwenye eneo lako. Unajua Ukipita wewe mahali anapopita mtumishi wa Mungu anatakiwa ashinde. Ndio kawaida. Ndio maana Danieli aligundua mapema, akajua wananipa waziri ili waniteke. Sasa ratiba zangu ziko vile vile. Nitamaliza ratiba za waziri, nitatenda ratiba zangu kama ilivyo. Sitamuacha Mungu wangu. Wakasema tusipopata sababu ya kumshtaki kwa Mungu wake huyu hatumwezi. Maana mfalme anamwamini, jamaa hajui rushwa, hajui nini, ni mwaminifu. Tusipopata sababu ya kumshtaki kwa Mungu wake huyu hatumtoi. Watu wanapanga njama kuhusu Mungu wako, wanakuambia kuanzia leo hamna kwenda kwenye vipindi. Limemuingia tu mtu, awe ni mume awe ni mke. Ni mambo ya kawaida yanatokea. Sawa? Kuna hali tu inaingia ambayo sio ya kawaida kwenye familia. Mume sasa anajipa madaraka. Kuanzia leo mke wangu kipindi cha kwaya hamna. Unanielewa haunielewi? Kuanzia leo kipindi cha kwaya nimesema hamna. Anatoka na kutoka, lina mtoa na nje huu anaenda. Utajua wewe sasa kwa namna ambavyo unatakiwa usimame kwenye eneo lako. Upambane, vita ni ya wewe na Mungu wako, ibada yako na maabudu yako na ile nguvu. Kama Danieli alipogundua wamefanya hila kwake, wakafanya ubaya kwake, ndipo alipofungua madirisha na milango akaacha wazi. Akasema sasa nilikuwa naomba kimya kimya, leo nitaomba wasikie. Akapaza sauti, wakasema msikieni. Mfalme alisema siku ngapi? 30. Leo ni siku ya ngapi? Ya 5. Jamaa anafanyeje? Na jana aliomba, mimi nilipita. Maana watu ukikuwekea njama wanakuwa na kukagua kila muda waone kama utafanya. Siku ya 5 akapeleka tamko, wakasema kuna mtu mmoja yule uliyemwamini sana, yule ambaye alikuja akakutafsiria ndoto, yeye hajazishika lile amri, Na ile sheria. Nebukadneza akajaribu kukwepa pale, akajaribu kukwepa, kukwepa, hamna. Anampenda Danieli kweli, anajua ni mtu wa haki, lakini hamna. Saini aliweka yeye. Wakamwambia, na usipofanya kama ulivyofanya, ndipo utakapojua kwamba sisi ni nani. Kuna watu wana nguvu, ni mawaziri, ni wanani, sijui wamesimama pale, wanamwangalia tu, wanamwangalia mfalme atakapofanya, wameshamwekea kitanzi. Nebukadneza akaona basi hamna namna. Kwa kuwa tamko linasema jamaa ingia kwenye tundu la simba, basi. Lakini Biblia inasema alimuombea Danieli kwa Mungu wake. Yaani Nebukadneza mwenyewe ameshaokoka. Sasa ameingiwa na roho ya Danieli. Amejikuta amezidiwa, akasema, akaomba kwa Mungu wa Danieli kwamba umuokoe huyu kijana asife. Na usiku kucha hiyo siku hakupata usingizi. Saa 11 asubuhi anaenda. Anafika anauliza, mtu wa Mungu upo hai? Danieli anasema hawa simba ni mbwa tu. Unasijui kama unaelewa. Ni mbwa tu au ni madogi, anawashika ndevu. Wewe unaweza ukashika simba ndevu. Nenda Katavi pale ukajaribu. Uone. Umkute simba eti amekaa anajikuna, umfuate. Uone anachokufanya. Nini kinatokea? Simba amekuwa rafiki wa Danieli. Anawakuna ndevu. Simba. Danieli, mfalme akaamuru amtoe Danieli mle kwenye tundu. Akasema kwa kuwa issue ilikuwa ni njama, kamata wale wote mawaziri, leta hapa. Tuone simba wana njaa, wamekosa chakula. Mtu ambaye ni wakuliwa, sio wakuliwa, ni rafiki. Mungu amezuia tu. Biblia inasema walitupa wale majamaa kabla hawajafika chini, walikuwa wameshavunjwa vunjwa vipande vipande, simba wanajisikia tu raha. Unaweza kuhakikisha Mungu wako anasimama maeneo yako, kwa sababu kuna wakati huwa inaenuka vita kwenye familia tu. Yaani mume anakeleka vile unasali, ana hasira tu. Kuna muda umetoka tu kwenye ibada, umechelewa tu, akusemeshi siku nzima. Kuna muda ni mwanaume umechelewa kwenye nafasi fulani, umetoka tu kwenye ibada, mke haeleweki kabisa hiyo siku. Kuna shida kwenye mfumo wako. Ndio maana nimezungumza haya kwa nahitaji kuijua nafasi, vita ya huduma yako, imani yako, uwepo wa maombi yako na Mungu wako. Kwa sababu unapomwabudu Mungu wako na wengine wanaona kwa habari ya nafasi ya Mungu wako. Ndio maana yako maneno mengi watu watasema, anajidai ndo ameokoka. Anajidai yeye na Mungu saizi. Kila kitu yeye ni Mungu tu. Kila kitu utasikia Yesu Baba. Yaani kama Yesu alimuumba, si kama yeye ndio wa kwanza, mimi ananikela, waache tu wakeleke, watakaa sawa. Na kuna watu watakuwa wanakuombea matatizo usiku na mchana, waone tu unavyosolve. Ila usipate shida kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Kaza, ongeza bidii na juhudi. Utaiona neema ya Mungu kwenye kila kitu cha nafasi yako. Kuna mambo ambayo yapo kibinadamu tunayatazama. Tunamwomba Mungu. Ni mama, ni mbaba, ni mdada, umesimama kwenye nafasi yako, watu watakuombea mabaya. Hapa na hapo umeshika mimba, watu watajaribu kufanya vitu vyao. Wajaribu kufanya vitu vyao, mtoto badala atoke anapanda juu. Waone una Mungu. Na waliloga sawa wakijua ni mtu wa Mungu. Walikaza mpaka daktari mwenyewe anasema, Wamekaza. Unaomba. Na nilishakwambia habari ya utumishi wa Mungu haina ujanja ujanja. Usipite kona kona. Mungu anataka usimame njia iliyonyooka. Sio huku mpigaji, unagonga watu maji, piga sana. Alafu ukija huku unasali sana. Hii hali ni ngumu kwenye nafasi zetu. Tunataka tuwapate watu wa Mungu kweli, ambao wanaweza kusimama na kumtafuta Mungu kweli. Vita yako na ibada yako. Vita ya mtu kumwabudu Mungu na miungu. Mahali pana nafasi pana vitu vingi, na shetani ameweka wigo wa kuzuia watu wa Mungu kufanya kitu. Ndio maana tunasema kwa habari ya nafasi yako, umejipangaje? Una namna gani unaweza kumwabudu Mungu? Maana umepokea mabadiliko, si ndivyo? Unahitaji nafasi. Na mimi nilikuwa nawaambia, mimi nakaa na ninyi sio tu ili muendelee kutegemea kwamba kanisa iwe sehemu ya msaada wako wa wewe kujitambua na kuwa na nguvu ya kufanya kitu. Umenielewa? Shika hili neno. Mungu anasema nitawafanya watoto wako kuwa magenius. Maana yake watoto wako ni zero kabisa, hamna unachoelewa. Na hii ni nafasi ya wewe kudumu kwenye imani ya Mungu. Sasa Mungu wako mwenyewe umekata kona. Mambo ya kiroho huyataki tena. Saizi ndio wewe na biashara, biashara na wewe. Wewe na pesa, pesa na wewe. Wewe na kazi, kazi na wewe. Yaani mpaka unachoka, unakosa hata muda wa kusema Baba nakushukuru Kwa sababu yani unachoka, macho mazito, ukitupa jembe si ndio mpini huo wa kazi, yani uelewi. Hata wawangaji wanasema nyie wangeni mnavyotaka, maana mimi nitaamka asubuhi. Kuna mambo umechoka. Unaelewa? Kuna watu wanasikia tu hasira. Wanasema mnatembea, nyie tembeeni, mkimaliza shida zenu mtaondoka. Kumbe hawana shida zao, wana shida na wewe. Maana unaweza ukawaambia, wanasema kwa hiyo tukunyenyue. Anyenyuke ndani na mimi sio shida. Ukiamka asubuhi ulikuwa umelala unajua unapumzika, umeenda tena kufanya kazi nyingine. Wewe si jembe. Unaweza watu wanakuona unapiga kazi hii jamani, unapiga kazi masaa 12. Yaani wakikuta muda wote mama upumzike, mpaka wengine wanasema we kapumzike, jua limekuwa kali. Umo tu. Kumbe wengine wanakutamani, huyu jamaa usiku mzima inabidi atusaidie. Unafikiri watu wana mazuri? Watu wana mabaya pia. Wanakukamata, ndio fundi, inabidi uanze kujenga. Unaanza kujenga tena usiku, ndio ulikuwa umeingia tu kupumzika, unakamata tena tofali. Jenga mpaka asubuhi. Asubuhi unatamani kuamka, huwezi, kichwa kinauma, mikono inauma, shingo inauma, yani huelewi. Nitakuwa nililalia shingo vibaya. Labda walikupiga na tofali lakini shingo hujalalia. Kuna namna tu unaishi kwenye mazingira ambayo ni magumu. Unaelewa eh? Kazi ya nafasi ya yule mwenye ibada ni kuona kila kitu kinatokea. Yezebeli alikuwa na makuhani zaidi ya 1000 waliofanya ibada kwenye chumba chake cha siri cha kumwabudu Mungu wake, waliokuwa wanafanya mabadilishano usiku na mchana kwa ajili ya kuifanya ibada yake kwenda sawa. Unafikiri mchezo eh? Faida ya mchawi ni kuruka. Akifanya ile manunuzi kweli anapaa, ataamini yule sio Mungu. Wanapaa majamaa. Haya, amefika sehemu akapiga kombola likaingia. Sasa najua kabisa ndio sehemu yake. Wao wanafanya kitu ambacho wanajua kinaonekana. Kwa nafasi zetu, hata sisi furaha yetu ni kuona Mungu akifanya kile ambacho tunatamani kuona. Uwepo wa Mungu uwe sehemu ya nafasi ya maisha yako kwa jinsi ambavyo unaishi. Tambua hili la leo. Inuka, usilale. Kesheni mkiomba. Pata muda wa maombi, funga, omba. Usiseme mimi nina madonda ya tumbo, yaambie yatatulia. Mwambie Mungu nataka kufunga, nataka kukutafuta, nataka kukucha wewe. Kweli shida yangu nikifunga tu siwezi kula, hiyo siku tashinda naumwa. Mwambie Mungu sitaki kuumwa, nataka kufunga. Alafu uone kama Mungu atashindwa kukupa nafasi ya tiba halisi. Usimjaribu Mungu, mwambie naingia kabisa. Funga, muombe Mungu, nafasi yako itafunguka. Ni kweli tunazaa watoto, kuna wakati watoto wetu wanatengenezewa mazingira mengi magumu. Kanisa tumelala. Kizazi kinahamishwa, kinabadilishwa. Watu wamewekwa ambao sio sahihi. Wanakamata nafasi zetu, wanabadili mfumo wetu na uzao wetu. Tumenyamaza kimya na hatuna cha kufanya. Mara ya mwisho uliomba serious lini? Serious kabisa ukasema sasa leo nina connection za mimi na Mungu. Nasikia ninavyoomba na Mungu anasikia. Lini? Kila ukiomba, Baba katika jina la Yesu. Yesu. Roho Mtakatifu. Yaani miayo wewe kwako ndio sehemu ya raha. Mpaka ile unamalizia amen. Una raha. Maisha yamekuwa hayo jamani. Eti mimi nasema na waongopea jamani. Ndio mambo yaliyopo. Tunachoka. Tunachoka, nasikia shilingi, manoti, mkate, basi tu. Lakini huu ni ukweli, tuna nafasi kubwa za kufanya vitu vingi. Umeshalogwa. Kila ukianza kuomba unapiga ni miayo tu. Ni miayo wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Miayo ya kawaida uliona wapi? Wa saba, wa nane. Mara unajidai unakaza, Yesu, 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 unasikia kikoho. Yesu. Unasema na amen, unaenda kulala. Unaendelea vya nini sasa? Umekazwa, huwezi. Watu hawataki kusikia nafasi ya ibada yako na Mungu wako, wamekutengeneza kwenye mfumo. Haya mambo yamekuwa magumu sana kanisa. Sio rahisi kumwabudu Mungu. Shika hili neno, sio rahisi. Unahitaji kukaza. Sawa? Ili uwe genius, uwe matokeo halisi ya uzuri. Kuna kitu Mungu anataka aseme na wewe. Mtu aliyekuwa dhaifu sana kwenye maisha ni Suleiman. Ndio maana Mungu alitokea kusema naye na akambadili. Watu wanaweza kuona hali ulionayo, Wakashangaa kukukuta umekuwa kwenye nafasi ambayo sio ya kawaida, kwa sababu Mungu amekutia hekima na maarifa ndani. Mimi naamini neno moja kwamba kila kitu ambacho mtu anafanya ana sababu nacho. Na kwa kuwa kina sababu, kila unachokisababisha kile kinaleta matatizo ama kinaleta raha, kina sababu. Lazima ujue namna ya kutafuta suluhu katika kila unachokifanya. Ishi kwa kumjua Mungu kwenye nafasi yako, utafanikiwa. Umeelewa? Na haya ndio mambo ambayo tayari hapo. Wengine wakianza kuomba, mara mbwa wanaanza kuzunguka tu nyuma ya nyumba. Na unavyoogopa mbwa. Mwingine akianza kunanili, mara usingizi. Yaani kuna vituko. Kuna vituko vingi kwenye nafasi zetu, kuna mambo mengi. Yaani haya ni mambo ambayo tayari yanatokea kwenye familia. Ngoja nikusimulie kisa cha mwisho. Mkaka mmoja alikuwa anaomba, ni miezi kama mitatu minne, aliniambia kaka, hili tukio limenishangaza. Nikamwambia lakini ndivyo ambavyo upo. Akaniambia alikuwa ameshtuka, aliota ndoto moja ya ajabu sana usiku. Akashtuka kwenye ile ndoto. Akainuka amechoka kama ndoto ilivyokuwa. Akasema kaka, nikajitahidi nikaanza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, wewe unajua udhaifu wangu. Unajua namna nilivyo Mungu. Natamani sana kukuabudu lakini siwezi. Bosi wangu ni mkali. Mambo yamebana. Akawa akiomba, akajikuta anavyozidi kuomba ufahamu wake unaondoka. Akaanguka. Amekuja kushtuka asubuhi saa 1. Ananipigia simu, niombe. Kwanza aliniambia kaka Charles unaniombea? Nikamwambia nina wiki moja sijakuombea kabisa. Nisiseme uongo. Ndio maana shida nini? Kilichonitokea leo ni nini? Yaani bora hata wangenilaza kitandani chini. Yaani alianguka hata elewa, ana nundu kabisa imevimba, haelewi alivyoanguka. Mtumishi wa Mungu mae. Mpaka unaonea huruma. Ngoja niache kucheka, sio vizuri. Lakini ni ukweli. Amelala mpaka asubuhi. Sasa ile asubuhi ameamka na ndoto moja ya mwisho. Wanamwambia hivi, hivyo ndivyo tutakavyokuwa tunakufanya. Kuna watu wanamwambia. Baada ya muda tukawa tumeketi, alikuja tukaongea vizuri. Nikamwambia cha msingi hapa inabidi uchukue muda. Kuna mambo Mungu anataka ufanye kwenye mfumo wako ili ukae kwenye nafasi nzuri. Na sisi tumelala, si sawa? Tunafurahi ibada za watu wengine. Kuna muda umeridhika na sauti ya mtu mwingine. Unajua hata mitaani kuna wakati watu wamefunga mamaiki, maspika makubwa kwenye makanisa seti. Na kuombea yule aliyelala bila kuomba, Baba umlinde. Anasema kwa kweli hapa ameniona. Baba kamata wale ambao wana usumbufu wa vichwa. Anasema kwa kweli hapa ameniona. Kumbe hata akuombei wewe. Sasa cha msingi ni kila mmoja kuamka mahali alipo kuitafuta ibada yake. Sawa? Mungu alikuwa akisema na sisi kwa habari ya mambo mengi na amekuwa akisema na sisi kwenye vitu vingi. Unanielewa? Na ni kweli kwamba kuna mambo ambayo yanaonekana kwa nafasi zetu hayawezi kutokea kama hatujasimama kutafuta neema ya Mungu kweli. Kanisa, amka. Nyewe wanandoa, amkeni. Simama, omba. Sawa? Wale wote ambao wako kwenye nafasi fulani, muombeni Mungu. Kaeni kwenye nafasi zenu. Wanafunzi, omba. Haya mambo yapo. Usione ajabu watu wanasema unamsomea mwenzako. Kuna watu hawasomi, akipita tu anapita tu, sema unasoma nini? Ndio amebeba. Sio utani, uchawi upo. Unanielewa? Wakulima si tupo. Sio ajabu kuvuna debe kwenye heka na kitu kimestawi. Yaani sio ajabu kabisa. Watu wana nguvu. Ndio maana kuna watu wanasema yani kimungu Mungu mimi sisubutu. Wanaogopa. Watu wanapita wanasema, mimi nimeongea na mtu mmoja kabisa, anasema kaka, sio utani, watu wanaiba kabisa mazao, sio utani tena. Kuna miti kama unaona vile mimi nitakuletea tu miti utuone. Nikamwambia leta, nataka nitushike. Mtu anapita amekaeka tu mfukoni, anakatisha tu katikati ya shamba. Yaani ndio anabeba hivyo. Yaani kuna watu jamani wana maajabu. Anatembea anafika tu anakatupia kwenye shamba lake ndi. Analima robo, anavuna gunia 30.
Alafu unalima heka unavuna debe. Na mlihudumia sawa. Sema acha utani. Sema kaka sio utani. Tena akipita mara moja, anapopita ndivyo anachukua. Anaweza akapita mara moja akabeba gunia 5, akipita tena 5. Shamba lako lina gunia 10. Pesa zako. Kwa hiyo unaweza ukavuna debe kabisa. Sio usicheke, hivi vitu vipo. Ndio maana mimi namkomoaga, mimi naweza nikawakomoa. Mimi kwangu nimezindika. Unajua kwa mtaani watu sisi tunapiga stories za duniani. Sawa? Mimi nimezindika. Mimi ukijichanganya kuingia kwenye shamba langu, vya kwako vinahamia kwangu. Sema, "Ii, na hiyo ipo." Sasa unajichanganya. Badala uibe vyake, unaibiwa. Kashamba kako unakaa robo, unabebwa vyote kabisa, unavuna sado tu ya mbegu. Wapendwa, na sisi tumevuna debe. Mambo ni magumu. Na hata kusema urejesho, urejesho siku unaweza kushachukua toka majuzi. Wewe unaweza urejesho leo wakati wa kuvuna. Urejesho unatakiwa ufanyike mapema kabla. Sasa haya mambo yapo. Na kuna mtu aliniambia mimi sisubutu kaka, mimi silimi, ngoja nifanye tu biashara. Mimi wa kuvuna nisimseme. Ni kweli kuna shida ipo kwenye nafasi zetu. Hatuombi, hatufanyi ibada na kanisani hatuji. Mungu anakuangaliaje? Uko busy tu kwenye nafasi yako. Sawa? Tukae kwenye mifumo mizuri, tumtafute Mungu. Ombeeni nafasi zenu, kazi zenu, biashara zenu. Mungu atasema tuko busy. Mungu hana muda wa kusema na sisi, kwa sababu na sisi hatuna muda naye. Sawa, angesema kesho kuna mtu mbaya atakatisha shamba lako, kaa makini, au utaweka walinzi shambani. Walinzi hauna, maisha hauna, na unajitaabisha bado upati. Sisi kuna wengine wamezila hapa. Kaka Chazi, niombee nife. Nikuombee ufe, mimi ndio nilikuumba. Omba mwenyewe. Yaani mimi ndio nisimame niko. Kwa nini? Maisha yamekuwa magumu, kila ninachokifanya kifanikiwi. Na Mungu huna. Shida ni kwamba hautaki kusimama kwenye nafasi Mungu anataka usimame. Tunafanyaje sasa? Maisha yana maonezi, ni bora nife. Ufe? Ufe ndio tuletee kesi sisi. Wewe jiombee mwenyewe. Kwa kuwa unajisikia kufa, nenda ukapambane naye mwenyewe huko huko aliyekuumba, sio sisi. Unaelewa? Haya mambo yapo. Yapo kabisa. Yaani hii sio hadithi. Tunakaa na watu tunazungumza. Kuna mwingine mwaka jana sio mwaka juzi alikuja, alilima maeneo ya wapi wapi huko mapolini polini huko. Ni njiani kabisa. Anasema shamba lake lilistawi kiasi kwamba ikifika saa 12 ukipita mle shambani ni giza, hauoni. Mahindi yamesimama, ukiangalia yako hivi. Anasema amevuna debe 2 kwenye heka. Kuna jirani yake amepiga gunia kama 40 hivi kwenye heka moja. Anasema kaka, nilisema namuendea na panga. Yu kwa atanipa kwa mwili sio kwa roho, atarudisha mahindi yangu. Debe hizo 2. Yaani unavuna unaweka mahindi debe 2, sio utani. Mimi nilikuwa namwambia wewe unaletea utani. Akasema kaka, debe hizo lile shamba sina mnalo. Silimi tena mwaka mzima debe wamemwachia za mbegu. Arudie kulima tena mwakani. Naweza eh? Uchawi upo jamani. Mazingira mabaya yapo. Ile tunavokaa na Mungu, maana yake tunaanza kuona tabia za kimungu zikiingia katikati yetu. Mungu anakulinda. Analinda kazi zako, analinda biashara zako, analinda nafasi zako, analinda kila kitu. Wako watu wanatafuta fedha. Ukipiga hesabu ukiangalia uliuza 30,000. Ukiangalia kuna wakati 1,000 huioni. Kila ukipiga akili hivi nilikula? Lakini nasema sijala. Mbona zilikuwa zote au nimeiangusha? Sasa inachomokaje wakati zilikuwa zimekunjwa? Kumbe kuna washikaji wamepita, wanachukua sadaka. Wewe si jeuri. Chukua sadaka kwa lazima. Kila ukipiga hesabu hamna. Wengine ndio matumizi haziendi kabisa. Kila ukikaa chini, ulikuwa na 30. Jana tu leo imebaki 5,000. Ukipiga hesabu haziji. Nimetumiaje hela? Kumbe ulijilea umeenda kuficha kwenye kibubu. Kibubu chenyewe cha watu. Phew. Hali imekuwa mbaya. Sisi hata tukitupa hela chini tunaikuta. Mimi hata itembee hela ikae mwaka itaikuta tu. Ni kweli kwamba kuna mazingira yapo kwenye nafasi zetu. Tukae tutulie, tumtafute Mungu. Unaelewa? Kaa umtafute Mungu. Mwite Mungu. Mwaka jana kwenye kasoko tu hapo hapo, kuna mtu tulimfanyia biashara, tukamuuzia biashara fulani. Baada ya muda akawa ametoka na yeye akafika akailangulisha ile biashara. Kwa dakika chache ameilangulisha, akatokea mtu mmoja akamuomba chenchi. Amekuja kuichanganya na ile yake kuja kuangalia kama 70,000 vya hamna.
Anapiga hesabu, anaona hailipi 70,000. 70,000 jamani, haipo. Kulia unashindwa, kucheka unashindwa, kusema nimeibiwa unashindwa. Ukiangalia wenzako unaona watu macho makavu wote. Maisha ni haya haya, hakuna namna nyingine. Simama umtafute Mungu, mwite Mungu wako kwa nafasi yako na Mungu atakusaidia. Pambana na hali ambayo unaitazama, mche Mungu. Kumwabudu Mungu ni gharama, ni kazi. Tunahitaji nafasi ya neema ya Mungu kwenye kila kitu. Nadhani tumeelewana. Mimi sina kitu kikubwa zaidi, lakini nilikuwa nakufundisha vita ya ibada. Hili ndio somo la asubuhi. Amka, usilale. Mtangulize Mungu kwenye shughuli zako, mipango yako. Kama unakaa kwenye muda mwingi kwa ajili ya Mungu wako, huna sababu ya kufanya vitu vingi. Lakini pata muda, uwe na Mungu na muda maalum kwa ajili ya kumuomba Mungu na kumsemesha Mungu wako. Hali ulio nayo inawezekana imesababishwa sio ya kwako. Uzito ulio nao, mifumo unayoishi inawezekana imesababishwa sio ya kwako. Sema na Mungu, Mungu atazungumza. Kama ni Mungu ametaka kwa muda, basi atasema hii ni hali niliyokupa kwa muda, nitaiondoa. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Amen.